Sasa tupate nafasi ya kusikia kile alichokizungumza. Huyu ni agent ambaye anahusika na masuala haya ya wachezaji kule Wydad, na alipata nafasi pia ya kuwasiliana na mwenzetu Wilson Oruma kabla, tukasema sio vibaya tukamsikia kwa sababu Wilson Oruma nakumbuka mara ya kwanza wewe ndio ulileta hili la ewa
Na akawa anaficha chanzo. Chanzo, chanzo, leo chanzo kimewekwa wazi.
chanzo kikawa ni Wilson Oruma na hili la Clement Mzize, tukasema sio vibaya sasa tukapata kusikia bwana huyu anatuelezaje, ni kweli haya mambo yalikuwa yanafanyika na hizo ofa kweli zilikuwa zinawafikia Yanga Afrika, na nini hasa ambacho kimefikiwa mpaka hivi sasa. Yeye anaitwa Adnan Agnet kutokea huko Wydad Casablanca. Sasa hapa bwana anaanza kwa kututhibitishia kuwa hilo swala ni la kweli, na ameendelea kuelezea ofa zilizotolewa na Wydad pamoja na Yanga ambazo wamezikataa.
Yes, it's true.
I mean the offer, the package of the offer they offered to Yanga.
Now we speak about 700K.
So what is the status now? Wydad are still interested to buy the striker?
Wydad is interested, but Yanga not give answer. We give him 400K cash now. Plus, Yanga come to Morocco for pre-season next year here for Wydad the Charger, Wydad Charge. Plus, Wydad go to Yanga for friendly game for Yanga by for next season. And a lot of bonus about if the players play 15 half the game for the Moroccan League, we give a Yanga bonus if the Wydad win the champion, also if the Wydad win the cup, if Wydad go to World Cup and the player make 1 or 2 goals, you can Yanga bring the bonus, take the bonus. Yeah, for that the situation is not good for the Wydad, and the strategy of the Wydad not to buy the player for $1 million.
Okay, so that's a huge amount.
Yeah, that's in Moroccan League is very big amount.
So you don't think that the striker can be valued such amount?
Yeah. In history in Morocco, we don't have any club pay $1 million for any players.
Kazi hiyo.
Adnan Agnet ambaye ni agent wa Wydad kwenye masuala ya usajili.
Agnes.
Tumemsikia kile ambacho amekizungumza Wilson John Oruma, kwanza akithibitisha Young Africans wame cancel zile ofa za Wydad na kulikuwa na ofa ya Wydad wenyewe kuja kucheza kwenye ile siku ya Mwananchi ambayo pia ingekuwa ni faida.
Mechi ya kirafiki. Na bonus zote walizoziweka zimekataliwa.
Yeah, na hiyo ilikuwa ni ofa ya mwisho ambayo ilikuwa na inclusive ya pre-season kwa Young Africans kwenda Morocco, ambako Yanga walikuwa wameambiwa watalipia tickets peke yake. Ina maana kila kitu ambacho kinahusika na pre-season, hotel na kila kitu facilities, Wydad walikuwa wamewapa hiyo ofa, lakini walikuwa pia wamewapa ofa ya Wydad kuja kucheza mechi ile kwenye siku ya Wananchi,
Wananchi.
Kilele cha siku ya Mwananchi.
kilele cha siku ya Wananchi. Na kama ukimsikiliza Adnan hapo nazungumza, anasema haijawahi kutokea wa Wydad kutoa kiasi cha dola milioni 1.
Dola milioni 1 ndio.
Unaelewa? Kiasi cha dola milioni 1 kwa mchezaji.
Milioni 1.
Lakini iko kiasi walikuwa wako willing kukiofa kwa ajili ya Clement Mzize. Na hii inaonyesha ile namna wao walivyokuwa na value, namna ambavyo walikuwa wanamthaminisha huyu mchezaji, kwamba wanaona kama ni $1 million player. Umeelewa? Lakini kama ambavyo unajua usajili ni sio sehemu moja, si ndio?
Ndio.
Ni pande tatu. Clement kwa ofa ya mshahara ambao Wydad walikuwa na ofa, personal terms zilikuwa zionekani kama zinaweza kuwa ni shida yoyote. Lakini kama ambavyo mwanzo nilisema Young Africans wao walikuwa wanamvalue Mzize kwenye 2.7B. Si ndio?
Yanga walienda mbali sana.
Yes, kwenye 2.7B ndo ambako wao walikuwa wanamvalue. Kwa hiyo kama wameweza kukataa chini kiasi kikubwa sana cha pesa, kama wameweza Young Africans kukataa, manake pia Inaonyesha ni statement kubwa, si ndio? Kwamba kwanza wao wana value mchezaji pakubwa, wanaona huyu mchezaji ana thamani kubwa kuliko hiki ambacho Wydad wamekiofa, lakini pia ni kwenye project ambayo wako nayo, yani kwa sababu ni jambo ambalo wakati nawasiliana pia na watu wa ndani ya Young Africans walisema ni jambo ambalo walilifikisha pia kwa Mwalimu Gamondi, si ndio? Mwalimu Gamondi akamwambia please, yani msijaribu. Msijaribu kwa sababu kwangu namuona Clement Mzize ni integral part, ni sehemu kubwa ya project ambayo inaitengeneza, ni sehemu kubwa ya kikosi cha mafanikio. Yani kama season hii Young Africans wanawaza kuhusiana na nusu finali, wanaanza pengine kwenda finali ya CAF Champions League, manake Clement ni sehemu kubwa ya hicho kikosi. Na Wydad wao unajua watashiriki ile Club World Cup. Umeelewa? Kwa hiyo Rulani Mokwena alikuwa anaona kama Clement atamsaidia.
Ndio.
Shikilia hapo hapo Roma.
Yes.
Wilson, tumekuelewa vizuri. Kiungo mkongwe kwa upande wako kwenye hili. Kuna shida klabu kukataa ofa kubwa kama hii inapokuja na mchezaji mzawa anahitajika kwenda nje?
Iko shida na haiko shida pia. Haiko shida kwa sababu klabu inahitaji kukeep wachezaji wake bora wote ambao wanahitaji kuitumikia timu, na ni mpango mkakati wa club, lakini pia ni is ambition ya club kubaki na wachezaji wake kwa sababu ya kutafuta kitu fulani. Young Africans wana shida, wanataka mafanikio. So kuona mafanikio ni lazima uwe na ukeep quality, ukeep good players ambao unaamini kabisa watakusaidia kwenye mafanikio. Huu ni upande ambao wa kutokuwa na shida. Kuwa na shida ni kwamba je, performance ambayo iko nayo na kiasi hiki, biashara hii inawezekana ikatokea tena kwake katika siku za usoni.
Yeah. Yeah.
That's a problem nyingine, kwa sababu hatujui aliyoyapanga Mwenyezi Mungu baadaye yatakuwaje. Is Clement gonna be the same same Clement katika season ambazo zinakuja ama zaidi ya hapa? Haya tuyajui. Tunamwombea Mungu aendelee kupata, yeah, of course tunamwombea Mwenyezi Mungu kijana aendelee kupata
Ni riski sio?
Aendelee kupambana.
mafanikio, aweze kuwa juu zaidi ya hapa, hata hiyo value yake endelee kuwa juu. So hiyo shida iko na kutokuwa na shida ipo, kwa sababu hatujui kesho ya Clement itakuwa ni nini, lakini pia hatujui kesho ya Young Africans itakuwa ni nini.
Na kwa upande mwingine hakuna shida. Mchezaji hawezi kuwa na pressure kutokana na sekunde hizi zilizobaki.
Of course the pressure is there, kwa sababu mchezaji pia anajaribu kuangalia, hey, it's my time, it's my time, sio
Yeah.
Na ni hela nyingi.
na ni hela nyingi na hapa ndo natoka kimaisha, so pressure is there, yeah.
Inaweza ikawa mtihani kidogo. Sawa. Bado tuko na hili la Clement Mzize Mkalaboko.
Sorry, naweza
Ulikuwa unamalizia? Sawa, sawa. Tumalizie kiungo.
kwa pesa, kwa value ambayo imewekwa kwa Clement Mzize, ina maana kwamba ilikuwa ni value ambayo ingepiga value tano za wachezaji watano ambao kutoka katika ligi ya Tanzania NBC Premier League kwenda katika nchi nyingine, yani mchezaji kuuzwa, value ya mchezaji kutoka kwenye ligi yetu kwenda katika sehemu nyingine.
Ndio.
Na kwa nini nasema hivyo? Kwanza ingekuwa imepiga value ya Luis Miquissone ambaye anaongoza mpaka sasa kwa kuwa alinunuliwa kwa kiasi cha dola 900,000, alafu Benjamin Tanimu ambaye ni dola 850,000, alafu Sakho dola 200,000, 828,000, alafu Mayele dola 662,000, na Chama kwenda Berkane nadhani nakumbuka ni dola 551,000. Kwa hiyo ina maana kwanza ingepiga bao mara mbili, ingepiga bao wachezaji wote hawa waliouzwa sehemu nyingine, mchezaji ghali zaidi kuwahi kuuzwa kutoka NBC Premier League kwenda katika ligi nyingine, lakini pia ni mchezaji wa Kitanzania, kwa sababu wachezaji wote hawa ambao nimekwambia wanaongoza nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tano wote ni wachezaji wa kigeni: Miquissone, Tanimu, Sakho, Mayele, Clatous Chama.
Kwa hiyo angekuwa mchezaji ghali zaidi kuwahi kutoka NBC Premier League. Yeah. Yeah. Ya kigeni.
Ina maana wote hawa wangekuwa chini ya Clement Mzize. And that's why nani huyu bwana Adnan
Adnan.
Adnet, yeah.
anasema kwamba hii ilikuwa ni deal kubwa ambayo ingeweza kutokea hata hapa katika nchi yetu pia,
Yeah.
kwa gharama ambazo zilikuwepo zilikuwa ni gharama kubwa sana. Ukiangalia mpangilio, wangekuja siku ya Mwananchi, Young Africans pre-season, ina maana wangegharamia wao. Ina maana kwa kununua, ina maana tunaiona tu hiyo dola kama milioni 1 kama hivyo, lakini kuna
Kwa hizo add-ons.
add-ons ni nyingi, ina maana ilikuwa ni zaidi, ilikuwa ina mbali zaidi.
Yeah. Ilikuwa inaenda mbali zaidi.
Tunaposema mpira ni biashara. Yaani tutabaki pale pale, mpira ni biashara, Zuberi Mkalaboko.
Lakini yanakuja mambo haya ya kibiashara tena kwa gharama kubwa zaidi ambayo inaenda kuvunja historia ya soka letu Tanzania, lakini bado klabu inakataa. Young Africa wanajiamini sana kwenye hili.
Kwanza Young Africans kubaki na Mzize wanaifundisha dunia wao ni club yenye ukubwa gani sasa hivi kwenye maono. Wala sio kitu cha watu kushangaa. Kwenye football wanasema winning formula signing. Sio kila mchezaji anauzwa tu, na sio kila klabu inauza kila mchezaji. Vipo vilabu vinajenga ukubwa wa klabu yao kwa kubaki na wachezaji bora, kwa kuendelea kuwa na mipango bora. Kwa hiyo kubaki na Mzize Young Africans wala sio wafanyi biashara, na wao wanataka biashara, wanataka kushindana. Ndio maana unaweza kuona hata hizo thamani na gharama kubwa walizoziweka kwa Mzize ni kama kusudi tu kwamba sisi tunahitaji kubaki na Mzize, tuna winning formula signing zetu, tuna mipango ya timu yetu kuwa kubwa, tuna malengo zaidi ya hayo.
Tunaposema mpira ni biashara, sina maana ni kutoa na kuingiza,
Sawa, kwani kutoa na kuingiza kwa ukibaki na Mzize alafu mkaendelea kubaki naye kwenye club
lakini sio kwa gharama kubwa kiasi hiki na pesa pesa kubwa kiasi hiki ambayo inakuja.
na sio pesa tu. Mfano Mbappe atatakiwa aende Saudi Arabia. Pesa iliyoko Saudi Arabia sawa na Real Madrid. Ni pesa nyingi ya rekodi ya dunia.
Hiyo ni kwa wenzetu, lakini tukizungumzia kwetu na hali yetu jinsi ilivyo, afu biashara kubwa kama hii inakuja kwa mchezaji, hauoni kama ni shida?
Na hata kwetu si shida, kwa sababu Young Africans washajitangaza wanaitaka ubabe wa Afrika. Ukitaka ubabe wa Afrika ni pamoja na kubaki na wachezaji bora kama hawa bilioni 3, bilioni 4, ambako wote tuko tunatamani tuone wachezaji wao tunabaki nao. Lakini kama unaweza ukamuuza Mzize alafu ukubwa wako unautoa wapi? Kama huwezi kubaki na mtu kama Aziz Ki kwa bilioni 1.3, ukubwa utatoka wapi? Kama huwezi kuretain mchezaji anayetakiwa kwa bilioni 1.9, nchi nzima inaongea, huo ukubwa mtoto wapi? Unashindanaje na klabu ambazo zina wachezaji wa bilioni 5, wewe mchezaji wa bilioni 3 tu anakushinda. Kwa hivyo kubaki na Mzize wanaifundisha Afrika kwamba wao ni moja ya klabu ambayo ina malengo na winning formula signing, kubaki na wachezaji bora kwa mpango muda mrefu. Kwa mtu anayeangalia biashara ndio anaweza kutazamia hiyo. Tunasema ni ile so optimistic attitude, pessimistic attitude kwamba je, inawezekanaje pengine huyu Mzize miaka ijayo akaanguka, lakini hapana. Unapobaki na mchezaji mkubwa kama huyu mwenye uwezo kama huu kwa mipango ya club, lazima uweze kubaki na wachezaji wenye thamani ya bilioni 1.3, bilioni 2.
Yanga watakuwa hawajajifunga kwa Mzize.
Kwa Mzize. Kwa maana
Kwa maana biashara kama hii inapita, mchezaji anakuwa hatoki, alafu mwisho siku mko naye misimu miwili mitatu ijayo, hali inakuwa tofauti.
Ashumi Yanga anakwenda finali klabu bingwa. Mzize kapiga bao, Yanga wamepiga bao.
Of course mchezaji atakuwa amepiga na club pia of course.
Na club. Sasa wao wanataka kwenda finali, nusu finali, unawezaje kuacha mchezaji kama Mzize afu unataka kwenda finali?
Ninazungumzia yani ndio nazungumzia
Yaani hiyo ni what if, sio?
Yani ukishazungumzia atuombei.
what if. Hatuombei mabaya kwa mchezaji, lakini unaangalia sasa na kiwango pia cha mchezaji, kwa sababu mambo yanaenda yanabadilika.
Sasa hapo kuna mipango
Misimu miwili mitatu inayokuja.
huko sahihi, kuna mipango ya timu, kuna mipango ya Yanga ndio ya kubaki na Mzize. Mipango ya Mzize na watu wengine ndio ya kuondoka Mzize Yanga. Yanga kwa mipango yao ya kutaka ubingwa wa Afrika kwenda nusu finali, lazima ubaki na mchezaji karibu ya Mzize ambaye Wydad akimtaka wewe unaweza kumletea.
Na wameona kwamba Mzize atawasaidia kwenye mashindano ya kimataifa.
Atawasaidia kama ambavyo Wydad wanavyomtaka Mzize awasaidie, na wao wanaona ili tufikie ukubwa wa Wydad tubaki na Mzize.
Na unajua na unajua unaiona ni statement kubwa kwa sababu unajua Yanga Mzize umempata kwa shilingi 0. Umeelewa? Yaani hawakutoa hela yoyote kwenye kumnunua Clement Mzize. Kwa sababu wote kama mna kumbukumbu kwenye namna ambavyo alipatikana, Young Africans walikwenda Iringa kwenda kucheza mechi ya FA sawa, dhidi ya Lipuli. Kuna tawi moja kule Iringa walimpa mwenyekiti Mzee Msola Mzize kama zawadi. Umeelewa?
Ndio.
Yaani Mzize alitolewa kama zawadi. Akaja akawekwa pale kwenye timu ya vijana. Kwa hiyo kuna zero cost kwenye
Ya vijana ya.
Hapana, wewe sasa ngoja.
kumsajili.
Kwa sababu zero cost yuko pale anahudumiwa na Yanga mpaka tunamuona vile.
Yaani nazungumza kwenye kumpata.
Kwa maana
So kwenye ala kwenye kumpata hawako wametoa hata shilingi 100 mbovu.
kwa kumuendeleza. Kumpata sawa. Walimchukua kama mchezaji kinda sasa.
Alipewa no sio kinda, yani walipewa zawadi. Umeelewa?
Mara pili hiyo.
Yaani
Mara pili hiyo Yanga ilishapewa Saidi Mwamba kama zawadi.
Kama zawadi.
Alafu ikaja kuwa si kitu cha si yani kitu cha
Ikaja kuwa Lulu.
Umeelewa sasa?
hatari.
Yaani una
Na Faisal pia.
Sio
Na Faisal pia.
Na Faisal
At least Faisal kwa kuna gharama.
si alisajiliwa Singida alafu
gharama
Si nani alimtoa Singida akamtoa
Kwani gharama zitoka kwa nani? Si alomtoa bwana.
kwenye kubwa kuliko?
Kwani gharama zitoka kwa nani?
Yaani wao wamempokea bure mkongwe.
Walipewa.
Wao wamempokea bure kama zawadi kwenye kubwa kuliko.
Alomtoa.
Aliyemtoa ametumia hela kutoka JKU kumpeleka Singida.
Sasa kwani mkongwe mimi ni wewe nikupa zawadi, mimi si nitakuwa nimenunua.
Naye si familia.
Kwa sababu Saidi unasikia nani Saidi Abdallah Chitalula ndiye alikuwa anamiliki Mzize kule Iringa.
Mimi hoja yangu Abisai.
Kwa hiyo na yeye alikuwa anamhudumia kwa gharama zake.
Kwanza jamaa umeshazungumza naye?
Tayari mpaka unamuona anacheza kila kitu kiko sawa.
Umemalizana naye?
Kila kitu kiko sawa.
Mambo yameisha.
Mambo yameisha.
Huyu sio kama Lawi ambao watu walichukua kama laki mbili hivi.
Baadaye
Amna, hiyo haiko hivyo.
Maki unajua Lawi kama laki mbili kwa gani?
Sawa, mimi hoja yangu ni kwamba siku za nyuma hapo tulikuwa tunaamini kwamba timu kutoka kaskazini mwa Afrika zenye misuli ya kifedha zikihitaji mchezaji zinakuja kudhoofisha timu za Tanzania kwa kuwachukua wachezaji hao. Sasa kipi ni bora? Kumruhusu Mzize aende kwenye klabu ambayo itacheza michuano ya dunia kwa ngazi ya klabu, au ni bora kumbakiza kutimiza ndoto za Young Africans kwa mabingwa wa Afrika?
Abisai.
Kuna utayari wa mchezaji. Nimeelezwa Mzize na vyanzo vyangu kwamba anawasikiliza Yanga. Sawa, pamoja na klabu bingwa level ya club hili lipo alifi. Na kama Yanga ina project hii huenda siku moja ikacheza. Mzize kama atasalia huenda itakuwa nafasi yake. Kwa hiyo kucheza hiyo sio tu Wydad peke yake. Kwa hiyo naelezwa kwamba Mzize hizi ofa amezisikia, utayari wake unategemea Yanga kuwa tayari kumtoa. Ndio maana Yanga wakaweka price tag kwamba timu itakayofikia fedha ya Kitanzania bilioni 3.7 plus hayo marupurupu yote wao watamwachia. Wydad wameishia 1B.7. Sijui umeelewa. Na ile fedha alikuwa anahitaji Adnan dola milioni 1 ni bilioni 2.7.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga alikuwa anataka hii kama ile ya kumuuza bilioni 2.7.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mchezaji kuona mafanikio mbele, lakini Yanga kitendo cha kusimamisha msuli na kusema hapana, bilioni 1.7 ndogo kwa Mzize, wanatutumia taarifa kwamba mpira wetu umekuwa kwa kiasi kikubwa sana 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 kwenye kuwekeza na kuthaminisha wachezaji. Isingelikuwa, sidhani kama misimu 6 nyuma kungekuwa hata na kikao. Sisi tungeshangaa tu thank you na watu wamevutwa na hela nyingi tu. Lakini sasa hivi watu wanabishana na Wydad kumwambia bilioni 1.7 haitoshi. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga kusema kweli.
We can keep him.
Yaani hii ni kwa kuipongeza Yanga.
Yani hatutaki mazoea.
Bakini na pesa zenu na ofa zenu.
Lakini hii kuna kitu inamjenga sasa Mzize as a positive way kwamba sasa club inanimiliki, imenizuia nisiondoke, inamjenga ki confidence kiasi kikubwa sana. Tusishangae akaendelea akawa na performance nzuri kupitia Yanga kuzuia yeye kutoka.
Nzuri zaidi ya hii. Yote yanawezekana.
TikTok, Capital E. Nyumba ya michezo.
Na kiungo mkongwe ulikuwa unazungumza, unataka kuchangia kuhusiana na kile ambacho alikianzisha Abisai Steven
Ya ni hoja ya
Bwana Maziku.
kuhusiana na timu za kaskazini.
Maziku kuhusiana na timu za kaskazini kwamba always wao hawashindwi kila wanapotaka jambo lao, always wao wanakuwa hawashindwi.
Wanapotaka jambo lao.
It's true. It's true. But unaweza kujiuliza why imekuwa imeshindikana kwa Mzize au why it's true. Ni kwa sababu moja tu yani. Timu nyingi za North Africa unazozisikia wewe, believe me, hazigroom wachezaji from the scratch. Yani kutoka chini. Kwanza they believe nchi kama nchi, kwa mfano ukienda Algeria, there's a lot of bash ya wachezaji wakolozaliwa Ufaransa, wametoka kwenye hizo academy, wakolozaliwa wapi, watoka wapi, kwa hiyo wanakuwa wako tayari. Nchi nao, nenda Egypt the same, nenda Tunisia the same, nenda Morocco the same. Sasa kazi yao ni nini? Kila ambacho ni kizuri, hizi timu za kwao sio kuwa na scout sio nini, wao ndio maana unaweza kuambia kwamba ukasikia president anataka mchezaji fulani lazima mnunue, na atamnunua kabisa. Kwa hiyo wanakwenda sehemu wananunua, sema mchezaji ni mzuri ambaye amewin sehemu fulani, bwana tuma watu, inawezekana ameshine kiasi gani, sio mia ngapi, leta. Ndio hivyo. Ina maana akishindwa huyu, ndio maana unaweza kuona mtu akishindwa anaondoka haraka. Umeona Percy Tau? Nini kinachotokea? Kinachomtokea kwake na yeye na Ahli. Na ukifika ni lazima uwe mwanaume, ufanye kazi kweli kweli. Timu zote za Kiarabu. Kwanza pamoja na hivyo bado pia kuna ubaguzi fulani. Sijui umeelewa eh? Wachezaji wa Kiarabu wenyewe wanajua wao wako smart. Na ukiona namna gani wakamwambia bana wewe si unalipwa hela nyingi hapa. Fanya kazi. Sasa hiyo iko Saudia, iko wapi? Kuna nchi hizi za North zote za Kiarabu, wao kazi yao ni kununua tu. Yaani una mchezaji mzuri na kubomoa. Wakikubomoa wao Wapate nafasi, wao wanakuwa dhaifu, wanakwenda katika finali hizo za CAF Champions League, kwenda Confederation Cup, wao ndio nani yao kufika huko. Kwa sababu ukifika huko unapata hela bana.
Ndivyo.
Yeah. Kwenye kila stage ya mashindano makubwa unapata hela.
Sawa.
Kwa hiyo wao wanachukua kila aliye bora.
Okay. Sasa unaangalia mchezaji anabaki Young Africa.
Yeah.
Basi angalau hatuwafundishi kazi, ila angalau basi mchezaji hata thamani yake pia iongezeke pale, yes, maslahi yaongezeke pale anakobaki.
Maslahi yake. Yeah, Yanga na wasimamizi wa Clement Mzize wana jukumu la kujadili hayo kwa sababu ya ofa ambayo ilikuwa imewekwa na Wydad.
Kubwa mno.
Yes, kwenye vyanzo vyangu mimi vya kikachero ambavyo pia vimesaidiwa na Wilson Oruma, ofa ya mwaka wa kwanza wa mshahara wa Clement Mzize wa mwezi Wydad walipanga kumpa milioni 32 za Kitanzania. Mwaka wa pili walipanga kumpa milioni 38 za Kitanzania, ongezeko la milioni 6. Lakini mshahara wa mwaka wa tatu walitazamia kumpa Mzize milioni 43 kwenye ofa yao ya miaka mitatu.
43.
Kwa hiyo kwa mwaka huu maana yake wangempa milioni 32 kila mwezi. Lakini kwenye signing fee milioni 160 ya kumpa Mzize za Kitanzania kwenye mwaka wa kwanza.
Ngoja kwanza hapo. Hiyo milioni 32 manake ni milioni 384
Kwa mwaka. Kwa mwaka. Ile
Milioni 300?
84.
84 kwa mwaka.
Maana mshahara wa mwaka sio?
Kwa mwaka hiyo.
Sasa signing fee ya mwaka wa kwanza walipanga kumpa Mzize.
Tunasema annual, eh? Tunasema annual.
Anyo, yes.
Yes. Walipanga kumpa Mzize milioni 160 za Kitanzania.
Ya pili ni ngapi?
Signing fee ya pili ya mwaka wa pili.
Mshahara wa
Mshahara
Mshahara
Milioni
mwaka wa pili.
milioni 38.
38.
32 kwa 38 mpaka 43.
32.
Hii ni milioni 456.
456.
456 hivi.
56.
56.
456.
Jumlisha kwa maziku.
Jumlisha na ile 300 kama 800 hivi.
384 na 456.
Kama 800 roughly 800.
Mna hakika darasani nilikuwa mzuri?
Roughly 800 anaenda huyo bwana.
Atakujumlisha
Miaka miwili.
300 kwa 400 si 700 na hapo na point point 800.
Na zile point point 800. Haya. Mwaka wa tatu 43 Wilson.
Nimekusaidia mdogo wangu.
1.2 B hiyo.
43 mwaka wa tatu.
milioni 516.
516.
Kwa bilioni 1 kama nukta tatu hivi ndani ya miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Mzize angekuwa anaipokea kama mshahara tu.
Milioni 500.
Umeelewa? Angeenda Wydad. Umeona? Sasa kuna ile signing
Shilingi ngapi imefika?
Atakuchanganya.
Wewe huyu tumwache tu.
Nitakuchanganya si milioni 553?
Milioni 516.
Atakuchanganya.
16.
Tumeshatoka huko.
Tushatoka huko.
Yani in summary Maziku wa
Si ndio hiyo umesema 1.5?
0.3 roughly,
Ama yeah, 1.3 sawa.
Signing fee peke yake mwaka wa kwanza walipanga kumpa milioni 160 za Kitanzania Wilson. Mwaka wa pili milioni 180 za Kitanzania. Mwaka wa tatu milioni 200.
Hivi hizi milioni 100, milioni 100. Ndani si hivi, lakini ndani unapata hizi. Ndani.
No, na hiyo nayo unayoona hapo, hiyo offer hiyo ilikuwa ni ofa yao ya kwanza.
Wachezaji ndani unapata bana.
Walikuja wakaiboresha.
Yes, walikuja wakaiboresha.
Yaani zilikuja zikaboreshwa.
Hiyo ilikuwa ofa yao ya kwanza kabisa.
Umesahau bana kina Mohamed Hussein, kina nani Simba, kina Shomari. So hizi 100 nazo walipigwa pigwa sana hizi. Sio?
Yeah.
Au nakosea labda nasahau.
Ni sawa. Ni sawa.
Hizi unapata hapa ndani.
Kwa hiyo kama angepata milioni 32 angeingia kwenye orodha ya wachezaji ambao Tanzania hapa watatu wajua wanaolipwa sana
Kwenye mshahara sawa.
kwa mwezi.
Kwenye mshahara sawa.
Kwenye mshahara ndo parefu.
Lakini kwenye signing fees zile of course.
Signing fee uko sawa, watu wanapata.
Kwa sababu mimi vyanzo vyangu vya kikachero vinaniambia yule Ahamada yule wa Azam alikuwa anapewa 50 kwa mwezi, 52.
52 kwa
Muda anayepewa hivyo wachezaji wa tofauti na hapo ambao walikuwa wanalipwa sana alikuwa Bernard Morrison na Stefan Aziz. Milioni 26, Morrison point 4, Aziz point 2. Najua maboresho ya sasa ya Aziz atakuwa amesogea. Kwa hiyo angemtoa Ahamada, Stefan Aziz, alafu Mzize.
Katikati Miquissone alikuwepo pia hapo,
Miquissone anasema kwa msimu uliopita.
Kwa msimu uliopita.
Uliopita.
msimu uliopita.
Hata uliopita Miquissone alikuwa msimu uliopita.
Ai, alivyorudi alikuwa analipwa sana.
Umesahau?
Lakini
Nilisikia alikuwa analipwa kama 40 hivi.
Na alikuwa miongoni mwa watu walikuwa wanachukua.
lakini
Katikati. Ujambo mzee wangu?
Shikamoo.
TikTok, capital E.